Iliyoisha ile nilikuja hapa kanisani, nilikuwa nafuatilia kupitia simu. Kiukweli yani mahubiri ya huyu baba alinigusa sana, nilijiwekea tu imani. Nikasema kwamba mbona kila nikisikiliza nazidi kubarikiwa tu, yani kwanza nakuwa tu na imani, yani afu nakuwa tu na furaha. Mimi nafanya kazi muhimu, nilikuwa nikienda kazini sifanikiwi, lakini hiyo siku nilijiwekea tu imani, nikasema kwamba leo kupitia simu ninapomsikia mtumishi wa Mungu nabeba. Nilichukua vijiwe viwili, kama mchungaji ananikumbuka, nilimletea hapa kanisani. Nikamwambia baba, huu mzigo nimenunua, kila nikinunua mzigo unachomwa. Nikamwambia kwamba huu mzigo nimenunua, nimebeba tu vijiwe viwili. Baba akaniambieje? Amina, kuwa na imani ila ulete shukrani. Kiukweli nashukuru sana Mungu, ule mzigo tulivyonunua tulinunua watu kama wengi. Wengine walichomwa, lakini mimi nashukuru Mungu sikuchomwa. Nimekuja kumtolea Mungu shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Basi kwa majina naitwa Sylvester Baraka, nami nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa kibali mbele zake na mbele za wanadamu, maana amekuwa mwaminifu na amekuwa akinishangaza kila itwapo leo. Kwanza namshukuru Mungu kwa familia yangu, toka zoni imehamia kwangu pale sijawahi kuona tatizo lolote, ugonjwa wowote wa ajabu katika familia yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pili, nashukuru Mungu kwa ajili ya zoni, maana zoni wamekuwa wakinishangaza sana. Zoni ya Sayuni wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika madhabahu hii. Kila jambo ambalo linakuwa linafanyika mahali hapa wamekuwa wakishikana pamoja na mtu wa Mungu, maana wanakuwa wanaziona baraka zake. Haleluya. Mara ya kwanza wakati mtu wa Mungu ananisimamisha kwenda kusimama na zoni ya Sayuni, nilifikiria sana, nikawaza mimi nitaweza kweli? Lakini namshukuru Mungu, nilichukua sadaka nikainenea, nikaja nikaitoa mahali hapa, nikamwambia Mungu, naenda tu kama kiwakilishi, lakini wewe ndio utakayesimama. Namshukuru Mungu kwa kweli amefanya hivyo hivyo. Zoni ya Sayuni sasa hivi imekuwa ni zoni kubwa ya mfano wa kuigwa, hata pale mtaani wanajua ni kanisa kubwa, maana mpaka sasa hivi ni watu kama 40 ambao wanahudhuria zoni. Mahudhurio ni mazuri sana, namshukuru Mungu kwa hilo. Pia hata kipindi kile tunaweka madirisha hapa, walisema nao wanaguswa kwa kuweka dirisha, waliweka dirisha moja. Pia wameona ujenzi unaendelea hapa, wakanishirikisha, wakasema mwenyekiti, na sisi tunaomba tushiriki katika ujenzi pale madhabahuni, tunatoa vigae. Na mimi nikasema kama kweli zoni wamepona hivi, wanaona jambo ambalo linaendelea, ujue kanisa limepona. Maana kanisa linaanzia zoni, baadaye ndo linafika huku.